Shukuru mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya kwamba jioni ya leo tena tunaunganika katika kuchambua Biblia, na tunafurahia sana wakati tunapata watu wanatutumia ujumbe mfupi wakisema tulielewa maneno ambayo yalinenwa ama masomo ambayo tulipata katika uchambuzi wa Biblia. Usichoke mtazamaji, ninajua kuna wakati mwingi watu wameulizia mbona siku hizi hatupigi simu, lakini kuna vitu ambavyo bado zinatengezeka. Nafikiri mnaona studio sasa imekuwa ya kung'ara. Sasa na pia unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye simu ya kwa namba ambayo itaonekana kwenye runinga yako ili tukaweze kuchangamkia maswali yako. Unaweza anza kutuma hata sasa tu, kuna namba itawekwa pale, alafu utaweza kuandika swali lako. Kabla nianze kipindi chetu, ninaomba kwamba ndugu yetu Mwalimu Akwera tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalihimidi jina lako wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupa muda mwingine wa kuweza kuja kuangalia katika maandiko yako matakwa ambayo ungehitaji sisi kama wanadamu tuweze kujua. Tuomba kwamba Roho wako aweze kutuongoza tunaponenenda pamoja na watazamaji, jina lako liweze kuinuliwa milele. Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Asante. Aliyetuletea ombi ni Mwalimu Gideon Akwera wa Malika. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante watazamaji, karibu kwa kipindi cha leo.
Na pia tunaye mwalimu wetu James Mugunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji, natumai hujambo na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Mimi ni Mwalimu Peter Sitati. Kwa leo nitakuwa msimulizi wako. Mwalimu Mugunda, karibu. Tangu tuhubiri kule
Raila Grounds.
Area 4 inaitwa Raila Ground kule Area 4 Mathare, katika mkutano wa Injili tulikuwa tujaonana, lakini nafikiri tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi tuonane tena. Ndugu Akwera, kwa muda kwa muda hatujakuja kwenye kipindi kwa muda, lakini sasa shule zimefungwa sasa tunajua utakuwa karibu.
Kwa muda mrefu. Nashukuru. Asante. Ni kweli kabisa.
Wiki ijayo nafikiri tutakuwa lazima walimu warudi sasa, kama kina Kanari hao sasa ndio watakuwa viroja wapya waje wasukume kipindi,
Kweli. Kanari.
Asante.
tafutia watu wengine ambao limbukeni watafanya maneno.
Ni kweli
Walimu, katika leseni yetu, unajua hii ni leseni ambayo ni ya pili kutoka mwisho.
Ndio.
kabisa.
Na kitabu cha Isaya nafikiri kimekuwa chenye mibaraka, ingawa tumefanya kurukaruka hapa na pale ipate kueleweka, lakini natumai kwamba vitu ambavyo vilikusudiwa na Mwenyezi Mungu vimefika, na neno ambalo alikusudia likafikie nyoyo za watu, ninaamini watu wamelisikia neno hilo. Kuna mambo makubwa sana ambayo yametoka katika kitabu hiki cha Isaya, haswa sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya Injili, yaani Isaya 40 mpaka 66. Imekuwa ni maneno mazito ambayo yanamwangaza Yesu, na hata leo tuko Isaya 59, 60 na 61.
Na 60, 61.
Nafikiri ni aya 60 tutagusia aya mbili tu, tatu, aya tatu hivi, 61 aya mbili, lakini 59 tutagusia haswa katika sura nzima.
Kweli.
Na katika utangulizi, ndugu yetu Akwera, kuna vitu ambavyo tunajua tunaambiwa Yesu ndio tamaa ya mataifa, sio? Ndio yeye ndio kila kitu kwetu, kwa sababu mataifa yote akija yatanungunika, mataifa yote akishuka yeye ndio wanamtamania. Sasa pengine utupe mkutasari tu katika kuelewa jambo hili, ili kwa mkutasari tupate kuelewa leo hii tunajadilia juu ya nini.
Asante sana jinsi umeiweka ya kwamba mataifa yote wanatarajia kwamba Yesu ndio kila kitu, na ni kweli. Bila Yesu hatuna wokovu.
Kweli.
Tukiwa na Yesu kila kitu kinaendelea pale. Na katika hiyo Isaya utagundua kwamba tunapoongelea kuhusu Yesu lazima katika mawazo yetu dhambi ichipuke pale, maana ni tu kwa dhambi ndipo Yesu anapatikana katika hali ya kumuona akijitokeza. Kwa sababu sisi tumekaa katika dhambi na hii dhambi inatunyanyaza sana. So lazima kuwe na kitu ambacho kinatutoa pale, na yeye tu ni Yesu ndio, kwa sababu yeye ndio matamanio ya mataifa.
Amina. Mwalimu Ngunda, unajua vile tunavyoangalia Isaya na vitabu tutakavyosoma leo, si kitu ambacho inatulenga kwamba si kile kitu tumefanya, bali ni kile Mungu amefanya.
Kweli.
Mwalimu.
Asante, asante mwalimu. Kile ambacho tunasoma ama tunapata katika Biblia ya kwamba sio kile ambacho mimi nafanya. Mungu ndiye amefanya. Mungu ndiye amepanga yote. Kwa hivyo sisi kazi yetu Ni kumtafuta huyu Mungu, na kumtafuta bado ni yeye anatutafuta.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo hata kwa kumtafuta ni yeye bado anatuita na kutuvuta kwake.
Mm. Mm.
Unajua kuna jambo ambalo inanipendeza katika kitabu cha Isaya. Tulisoma wakati wa mfalme Ahazi ni kwamba kulitabiriwa mtoto atazaliwa, jina lake Emmanuel, na yeye ndiye atakuwa mkombozi wa ulimwengu wote.
Mm. Kweli? Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo neno letu la leo nasema kwamba tamanio la vizazi vyote, kwamba kwa maana hapo mwanzo Mungu, neno lilikuwa kwa Mungu, na vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, na vitu vyote mbinguni vimeshikamana katika yeye.
Mm. Kweli. Hilo neno.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo tunaweza kumwepa huyu Yesu.
Mm. Kweli.
Hakuna.
Na tukimwepa huyu Yesu basi sisi hatuko. Ni yeye tu ndiye mwanzo, Alfa na Omega.
Mm. Amina.
Mm.
Mwalimu Ngunda, kabla tutoke hapo, tunakuta kwamba tukisoma Isaya 59, hawa wana wa Israeli wamepoteza mwelekeo.
Mm. Mm. Kabisa.
Na sijui unaweza semaje juu yao, alafu pia utuambie kama sisi pia tumeanguka katika huo mtego.
Mm.
Mm.
Asante. Hapo nyuma tulisoma katika Isaya 55 fungu lake la 6.
Ndio. Mm.
Mungu, neno linakuja inawajia Wanaisraeli.
Mm.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Mm. Maadamu apatikana.
Patikana.
mwiteni yeye maadamu yu karibu.
Mhm.
Kwa maana siku zinakuja kwa mtamtafuta lakini hamtampata.
Ndio.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba hali ya wana wa Israeli walikuwa wameenda mbali sana na Mungu.
Mm. Mm.
Mpaka Mungu anaita tafuteni, mnitafute maadamu napatikana.
Ndio. Mm.
Ndio maana unapokuja katika Isaya 59 sasa anasema kwamba mkono wa Bwana si fupi kiasi ya kwamba asiwaokoe, wala masikio yake hayajafunga kiasi ya kwamba asiweze kusikia maombi yenu.
Mm. Mm. Si mfupi, eh. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ningependa tuweze kulisoma mwalimu.
Ndio. Isaya 59.
Umelipata?
Mwalimu nipe. Inasema sura aya ya kwanza, sio 59 aya ya kwanza.
Mm. Yes.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Mm. Mm. Asante. Hii inaonyesha hali ya Wanaisraeli jinsi walivyokuwa.
Mm.
Walikuwa wanamlilia Mungu, lakini sasa ikafika kwamba sasa Mungu hawezi kasikia.
Mhm.
Sasa ya kwamba Mungu hakuwa anasikia, lakini anasema kwamba kila ambacho kinafanya ya kwamba maombi yao yasijibiwe, ya kwamba ni dhambi zao,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
maovu yao yamewaweka mbali na Mungu.
Mm.
Unajua kuna jambo hapa ya kwamba tunapofanya dhambi, dhambi ni uasi wa sheria.
Ndio. Mm.
Mm.
Sheria ni nini? Sheria ni tabia ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo tunapofanya dhambi ni ya kwamba tunatenda kile ambacho si tabia ya Mungu, kumaanisha kwamba sasa tabia ya Mungu haiwezi kuwa ndani yetu.
Mhm.
Mm.
Tunafuta tabia ya Mungu kutoka ndani yetu, eh.
Tunafuta tabia ya Mungu kutoka ndani yetu. Na sasa tukivuta tabia ya Mungu kutoka ndani yetu, sio Mungu ambaye anatoka, ni sisi ambao tunatoka kwa Mungu.
Mm. Mm-mm.
Kwa hivyo ndio Biblia inasema kwamba dhambi zenu zimewafarikisha naye.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo dhambi inafanya tuweze kwenda mbali na Mungu, kwa maana tabia ya Mungu sasa haiko ndani yetu.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa ndio hali hii jinsi ilivyokuwa, ndivyo ilivyo hata na sisi siku ya leo.
Mm. Mm.
Dhambi zetu zimetufarikisha na Mungu.
Mm.
Ni dhambi zimefanya tuweze kuwa mbali na Mungu, kiasi ya kwamba hata tunapoomba,
Kweli. Mm.
saa zingine tunaomba hata kulia,
Mm.
Mm.
kumbe inakuwa tu ni kelele masikioni mwa Mungu.
Ndio.
Sasa ndio maana anasema kwamba tumrudie yeye.
Mm.
Mm.
Mwalimu, unajua umenikumbusha, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3 ukienda mstari wa 8, Yesu anapokuja katika bustani ya Edeni
Mm. Mm. Yes.
Mm.
anamuuliza huyu jamaa uko wapi? Sasa huyu jamaa Adam akiumbwa katika sura ya pili
Mm.
Mm.
kianza 16 tunaona hata si 16, 14, 14.
Mm. 26. Au 14 mimi.
Mungu anamwambia sasa hii utahitaji, anasema nitaiita ng'ombe.
Asema kitu fulani.
Anasema basi ni ng'ombe. Hii utahitaji, nitaiita burukenge. Anaona basi ni
Mm.
Basi ni hiyo.
burukenge. Sasa vitu hivyo vyote akavipa majina. Hakukuwa na uoga kati ya Adamu na Mungu.
Mm.
Unaona? Haya, alipomuumba Hawa mkewe, Adamu ampigwa usingizi wa kifo.
Hakukuwa hata. Mm.
Akakuwa tena na uhusiano na Hawa. Ni kama anampea manual kwanza ya hayo maisha.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa alipokuja kuunganisha ile tunaita on a social level, tayari alikuwa amekuwa na communion nao, alikuwa amekuwa ameongea nao, amekuwa na uhusiano nao, na hakukuwa na uoga.
Mm.
Lakini dhambi ilipoingia, uoga pia ukaingia. Ikawa kwamba hawawezi sasa kutana na Mungu ana kwa ana. Sasa ndiye anauliza mko wapi? Tumejificha. Kwani mlikula tunda? Ni yule mwanamke. Mwanamke ni yule nyoka.
Sasa yani ina maana kama haungeumba huyu mwanamke, mimi singeanguka kwa dhambi.
Ndio.
Kama haungeumba nyoka, singekula tunda. Unaona? Sasa kukaanza uoga ukawa. Kumbe basi uoga dhidi yetu na Mwenyezi Mungu chanzo chake ni dhambi.
Ni dhambi.
Ndiyo inaleta hii shida yote.
Kabisa.
Mwalimu, nataka uongeze ni vitu gani vingine ambavyo vinaleta faraka dhidi yetu na Mwenyezi, ama dhambi inaweza leta shida gani ama vitu gani katika maisha yetu ya Kristo?
Asante sana. Asante sana jinsi ambavyo umesema, umeshasema jambo moja, kunakuwa na uoga. Moja, dhambi ikikolea hata unakuwa na uoga. Hata si uoga tu kati ya sisi na Mungu. Inafika hata ni uoga kati ya sisi na wanadamu.
Kweli.
Ninapotembea ndugu Mgunda akiniona, nafikiria kwamba amejua kile nilitenda. Nafsi yako inakuambia tu vile. Kile dhambi dhamiri inakuhukumu tu, hata mtu hajakuhukumu.
Dhamiri inakuhukumu.
Na katika ile hiyo fungu ambalo umepeana katika Mwanzo 3:8, ukiangalia katika hilo fungu, jambo ambalo linajitokeza ni kwamba dhambi inatufanya tutoroke kwa Mungu. Inatufanya tutoroke kwa Mungu. Na sasa vipi ambayo inatoka kwa Mungu? Unapata kwamba dhambi ikikolea hata Roho Mtakatifu ni kama umemsilence katika wewe. Kwa hivyo hafanyi kazi. Ndipo sasa sisi itafika mahali tunasema huyu Mungu yupo kweli? Anasikia shida zangu kweli? Inatuweka mbali sana na Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni uoga ambao unaweza kuwa kati hata ya sisi na wanadamu.
Ndio.
Na pia ukiangalia pia dhambi, Kiingereza kinasema inaleta breach. There's a breach between God and us. Na hiyo breach inakaa na iendi, inakaa kwa muda. Kwa hivyo inahitaji mtu ambaye anaweza kuja kuifanya nini? Kuiweza kuivunja, ndipo kuwe na ule ukaribu. Kwa hivyo dhambi generally ina matokeo mengi ambayo inaweza tenda. Yeah.
Mwalimu, Kuna jambo amegusia la Roho Mtakatifu.
Mwalimu, kuna jambo. Amina.
Endelea.
Nashukuru mwalimu. Unajua kuna jambo ambalo nilipokuwa nikisoma Mwanzo 3 fungu la 8 ya kwamba walisikia sauti ya Mungu akitembea bustanini.
Ndio.
Sio kwamba walimuona, walisikia. Kwa sababu gani? Dhambi sasa imewafarikisha na kuwatenganisha na Mungu. Sasa wanasikia tu sauti. Tena wakasikia sauti Mungu akiita, Adamu, Adamu uko wapi? Hivyo ndivyo dhambi inavyotufanya. Ona vile ambavyo wale ambao waliumbwa kwa mfano sura ya Mungu. Sasa wacha niingize mambo ya Roho.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Oja Yesu akasema kwamba na huyo Roho atakapokuja, hiyo ni Yohana 16 aya 8. Atakapokuja huyo Roho atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. He will convict the world of sin.
Of sin.
Kwa hivyo ni kazi ya Roho ambaye anatushawishi ama anatuonyesha dhambi ni nini. Na baada ya kutuonyesha dhambi ni nini, Paulo anapoandikia Waefeso 4:30 sema kwamba msihuzunishe Roho.
30, msimuhuzunishe Roho.
Kwa nini kumhuzunisha Roho? Isaya 30 fungu la 21 anasema kwamba na mtasikia sauti hii nyuma yenu ikisema njia ni hii, ukienda kushoto ama kulia uamuzi ni wako. Kwa hivyo kumzimisha Roho ni nini? Wakati ambapo Roho anatushawishi, Roho anatuzungumzia kwa sauti nyororo, anatuonyesha dhambi ni nini.
Kweli.
Mara ngapi tunamzimisha tu Roho? Kwa maana hatutaki kutubu. Maana Roho anapotuambia dhambi ni nini, tena anatuelekeza kwa njia ya kutubu.
Hatuachi.
Lakini tunakataa. Alafu Paulo anapoandikia Wathesalonike wa kwanza 5:19 anasema kwamba do not quench, kumzimisha. Wacha tu sasa zaidi tukienda sasa tunamzimisha.
Ndio.
Lakini sasa tukimzimisha ndio sasa mlango wa rehema kwetu unafungwa. Na ombi langu ni kwamba ndio maana Mungu anaongea na wana Israeli, anasema katika fungu la 3 Isaya 59, kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu na vidole vyenu na kwa hatia, mdomo yenu imenena uongo, nazo ndimi zenu zimengonga dhambi.
Ndio.
Sasa Isaya 1:18 anasema njooni sasa tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, lakini damu ya Kristo Yesu inatosha
Bado analeta tumaini.
kuwaosha uwe nyeupe kama theluji. Ni upendo wa Mungu.
Nakwambia. Amen. Ukisoma mwalimu Yakobo 1:13 inasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Sasa hapa ndio syllabus. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi.
Na hiyo dhambi
Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Sasa ndipo tunafikiri hapo ndipo tunajaribu kusema mwisho dhambi itazaa mauti.
Mm-hmm.
Mauti.
Dhambi itazaa mauti. Sasa ingekuwa vizuri kwamba sisi wanadamu tuchungane nayo. Unajua mwalimu, ukisoma Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9, Yohana wa kwanza, nianze 8 ndio ingie vizuri.
Anza fungu la 8. Anza 8.
Inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Na dhambi.
Kweli.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Mm.
Wote.
Mm.
Sasa ndio mwalimu, naona kumbe ingawa tumeona kwamba tumetanga mbali naye, lakini kuna tumaini kwamba si ati atuacha upweke.
Mm.
Yeye anasema ukisema una dhambi, ina maana kuna watu ambao wanasema hawana dhambi. Sasa wao wanajidanganya wenyewe
Mm.
Na ukweli haumo ndani yao.
haumo ndani yao. Sasa tukisema tuna dhambi, basi tumekubali hali yetu na tunajua kwamba hatuwezi jiokoa.
Mm. Mm.
Ndio maana yeye atatuokoa.
Mm.
Walimu, nafikiri tusonge mbele kidogo.
Kweli.
Mm.
Lakini hapo kulikuwa muhimu sana. Asante. Sasa mwalimu Akwera, ni nani wa kusamehewa? Katika Isaya hiyo 59 ukisoma mstari wa 15 mpaka 21, nafikiri kuna vitu ambavyo inatuambia.
Mm.
Tueleze mwalimu.
Asante. Ni nani wa kusamehewa? Kuna jambo ambalo umesema ambalo nimefurahia, ambalo hilo umeliweka sasa hivi kuhusu kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tuwajidanganya.
Ndio.
Hali yetu na jinsi tulivyo ni dhambi, na hata Mungu anapotuona tu ni dhambi. Kwa hivyo sisi tunamkurudia Mungu kusema sisi ni wenye dhambi na hatujiwezi sisi wenyewe.
Kweli.
Kwa hivyo ni wewe tu unaweza kufanya nini? Kutuokoa.
Kweli.
Kwa hivyo yule ambaye anastahili kusamehewa ni yule ambaye kwanza amekubali yeye ni mwenye dhambi, basi kisha akaungama dhambi zake, basi na akajiwachilia.
Ndio.
Isiwe ni yule ambaye unang'ang'ana, jinsi umesema kwamba nasema huyu Mugunda ukimwangalia mi naona si mtakatifu kama mimi, jinsi Mafarisayo walikuwa wanasema, maana mimi naenda kanisani, mimi natoa sadaka, mimi hata kama kuna maskini nasaidia, si hata watu wanajua, hata Mungu wewe ni shahidi.
Natoa zaka.
Mungu angalie hiyo.
Hata mimi ni chorister.
Yeah, hata wewe ni chorister. Kumaanisha kwamba wewe kwanza haukubali kwanza kwamba wewe ni mwenye dhambi. Lakini mwenye dhambi yeye anasema mimi nilivyo, hata ninapong'ang'ana Mungu haya ninafanya bado kwako ni upumbavu tu. Kwa hivyo mimi ni mwenye dhambi naungama na kuja jinsi nilivyo hasa. Huyo ndio anastahili kusamehewa.
Mwalimu, kuna jambo ambalo ningependa kuongezea.
Asante mwalimu, endelea.
Unajua saa hii juu mbinguni kuna kitu ambacho kinaendelea, inaitwa hukumu ya upelelezi.
Ndio.
Mm.
Na unajua juu mbinguni swali ambalo inaulizwa si ya kwamba ni nani amefanya dhambi. Ni nani ambaye amekubali msamaha
Yeah, msamaha.
Kwa nini nasema ni nani?
ya Bwana.
Nataka hiyo statement ya kwanza.
Kwa sababu Warumi 3:23, kwa kuwa wote wametenda
Ndio.
Umetenda dhambi.
Dhambi
dhambi
Mm.
na
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wa Mungu.
Mm.
Na kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Mm. Mm-hmm.
Asipotee.
Mm.
Kwa hivyo mbinguni swali si ya kwamba ni nani amefanya dhambi, kila mtu ni mwenye
Kila mtu ni mwenye dhambi.
Ametenda.
dhambi.
Mm.
Na ndio maana Yesu alitoka mbinguni ili aweze kuja kwa ajili ya wenye dhambi wote. Kwa Yesu alipokufa alikufa kwa wenye dhambi wote.
Wote.
Kwa hivyo saa hii swali ni ya kwamba ni nani amekubali msamaha, amekubali wokovu huyu uliotolewa bure na Mungu Baba.
Kweli.
Na ndio maana anasema kwamba na karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo, 23, katika Kristo Yesu.
6:23. Yesu.
Wacha nisome Warumi 3 sasa 24.
24.
3:24 Warumi.
Mm.
Hiyo ni tamu sana.
Mm.
Ningeanza 20 lakini kwa sababu ya muda.
Kwa sababu ya muda.
Mm.
3 mstari ni wa 20.
Yes.
Mm.
Inasema hivi mwalimu, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Kweli.
Mm-hmm.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Mm-hmm.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Mm. Mm.
24.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Amen.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Mm.
Nani mwenye kusamehewa? Ni yule ambaye Amekubali kutubu, amemwamini Bwana Yesu, na anapotubu dhambi zake anahesabiwa haki bure kwa imani.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hatuhesabiwe haki kwa sababu ya matendo yetu, maana hakuna mtu mwenye matendo mazuri hata moja, lakini kwa kumwamini Kristo Yesu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo haki ya Kristo Yesu hiyo tunahesabiwa haki bure tunapotubu na kuungama dhambi zetu.
Ndio. Amen.
Mwalimu, unajua kwa njia nyingine nasema kwamba anayeweza kufanya sheria ifurahi ni Kristo tu, yeye peke yake.
Mm. Ndio. Mm.
Sheria
Mm.
Peke yake.
ikimwona Kristo inasema huyo si mtenda dhambi, basi niko sawa.
Mm. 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 Ako sawa.
Lakini ikiniona mimi akwera, nasema hapana, huyo anastahili kufa.
Mm. Kufa, kufa ndio.
Kwa hivyo ili mimi niweze kuwa hai, basi ni kutafuta hii haki ya nani?
Mm.
Uwe ndani yake, ndani ya
Ya Kristo. Niwe ndani yake, basi hapo tu
Na mauti itakuepuka.
huyo Yesu.
na itaniepuka kabisa.
Warumi 8.
Warumi naye.
Mwalimu soma hiyo.
Walimu, kuna kitu pia nilikuwa nataka kabla tuende Warumi 7 na 8.
Asante.
Kuna kitu mmesema, kuna aya umeitaja ya Yohana 3:16 ambayo inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie.
Ndio.
Mwaminie
Ndio.
Sasa maana yake ni kila mtu, wokovu uko kwa kila mtu,
kila mtu.
Kila mtu
lakini yule atakayeokolewa ni yule aaminie peke yake.
aaminie
Hiyo ndio the main issue. Kwa hiyo kila amwaminie asipotee.
kabisa.
Sasa wote watakaomwamini upotevu hawatakuwemo.
Unajua Yesu amesema katika Marko, aaminie ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mambo ndio hatahukumiwa.
Kwa hivyo usipoamini, tunakuja kuangalia hiyo siku ya mwisho.
Hata hiyo 3:17 inasema Yesu hakuja, mwana wa Mungu hakuja duniani kuhukumu
Yes, mwana wa Mungu akuja
Kuhukumu.
ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu uokolewe kupitia kwake.
ulimwengu. Amen.
Aliyekataa kuamini ameshahukumiwa. Sasa ndio shida.
Na ili uamini lazima umkubali Roho ndiye akusaidie katika kufanya nini?
Mwalimu ulikuwa umesema nikusomea Warumi, sio?
Kuamini.
Warumi 8.
8.
Soma 7:24.
Wacha nianze na 7 kwanza. 7:24, 22 mpaka 24 itasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali napiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Yes.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakaye niokoa na huu mwili wa mauti?
Kuwa na mwili wa dhambi.
8 mstari wa kwanza nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Walioamini. Amen.
Asante mwalimu. Unajua Paulo anasema mwili huu hakuna kitu kizuri, maana kila ambacho unatamani kutenda halitendi.
Ndio.
Kuna vita kati ya mwili huu na roho. Sasa amesema, nani controversy.
Inaitwa Great Controversy.
Nani atakaye niokoa na mwili wa mauti?
Na mwili wa dhambi.
Kwa sababu ya dhambi, mwili huu kinachongoja ni mauti.
Ndio.
Akisema kwamba sasa yule ambaye ako ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu kwake. Kwa sababu gani? Yeye sasa ako ndani ya Kristo Yesu, ameokolewa, amesamehewa, yeye ni mwenye uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Mwalimu, si unisomee tu Wagalatia 2:20.
Amen.
Napenda hilo fungu sana.
Wagala, nilijua tutaenda huko.
Napenda hilo fungu. Ulijua?
Nilijua tutaenda huko.
Nimesulubiwa.
Wagala
2:20.
20.
2 mwisho. 20 nasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Hapo. Enda. Amina.
Asante mwalimu.
Amina, amina.
Sasa ina maana kwamba tukiona Mgunda amefanya kitu kizuri, si Mgunda. Uwezo wa Mgunda kufanya kitu kizuri haumo ndani yake.
Haupo. Akijaribu na uwezo wake ni dhambi tu.
Na sifa hiyo si yangu,
Isaya 60 na ngapi?
ya Nyasaye.
64 mstari wa 6 inasema na haki yetu ni kama matambara. Filthy rags.
Filthy rags.
Si hata matambara tu, matambara yanayovunda ni machafu.
Imera.
Machafu. Sasa mwalimu, sijui mnaweza ambia nini mtazamaji kuhusu pengine Isaya 1:24. Mungu anasema, unajua lazima kuna tumaini pia Mungu analeta katika jambo hili.
Isaya, hebu soma.
Inasema
Oh.
Isaya 1:18 inasema njooni tusemezane.
Soma tu njoo tusemezane.
Njoo tusemezane. 1:18 inasema hivi walimu. Ya watu walisema tunapenda kukariri aya kwa kichwa, lazima tusome wajue. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Niseme hivi, hakuna mtu hata mmoja ambaye ako nje ya msamaha wa Mungu?
Hakuna.
Anasema kila mmoja anasema kwamba njoo tusemezane. Ni upendo wa namna gani? Unajua unapoanza Isaya 1 hiyo anaeleza vile Waisraeli walikuwa wameenda mbali na yeye. Ama anafanisha ng'ombe wanajua mwenyewe, anafanya nini hata kondoo ama punda.
Mwalimu, nilikuwa nataka uniongezee ile upendo wake.
Asante. Alimwambia Ahazi, tafuta ishara.
Ndio.
Juu. Unajua upendo wa Mungu umeenda juu kuliko mbingu.
kuliko Ndio.
Na upendo wa Mungu umeenda chini kuliko kuzimu.
Chini. Kuzimu.
Kuzimu na kaburi na nini,
Upendo wa Mungu na kaburi na nini. Kwa hivyo Daudi anasema kwamba nitakimbia wapi niende mbali na uso wako.
Hakuna.
Nikipanda juu huko huko, nikienda chini.
Nakupata.
Kwa hivyo ni upendo wa Mungu. Mpendo msikilizaji, ningependa kukuambia kwamba Mungu huyu anatuita hata siku ya leo.
Amen.
Haijalishi kwamba umetanga mbali na yeye namna gani. Sema kwamba twende tuje mezani, tusemezane. Na huyu ndio Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu.
Asante mtazamaji. Tunafika kikomo ama ukingo wa kipindi chetu, si kipindi chetu haswa, lakini awamu ya kwanza kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tutarudi tena katika awamu ya pili. Una uhuru wa kutuma ujumbe mfupi kwenye simu ya rununu na nambari ya simu ni ile unayoona katika runinga yako. Tutumie ujumbe mfupi, yani SMS, ili tukaweze kujibu maswali yako. Na pia ukiwa pengine kuna kitu unataka kuchangia, pia unaweza andika pale na huo ujumbe tutausoma kwako. Lakini usiende mbali, tunarudi. Mungu akubariki. Mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tena tunakukaribisha kwa sehemu ambayo ni ya mwisho, nayo ni ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu walikuwa wamepiga msasa kitabu cha Isaya 59. Na sasa tunaingia Isaya 60. Na walimu nitawasomea aya ya kwanza na ya pili. Alafu kazi itakuwa kwenu. Mimi yangu ni kuuliza maswali. And unless nisikie utamu wa Injili, nitake kuingia ulingoni tuweze kujadili pamoja. Aya ya kwanza, sura ya 60 ya kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Kumbuka walimu kwamba tulipokuwa tunanena mambo haya, tunaona kwamba unajua tukisoma 58 ilikuwa imeleta sura fulani, ikatuonyesha vitu vinaenda hivi vinaenda hivi. Lakini unajua 58 watu walikuwa wanauliza ati tunafunga na haujibu. Tunaomba na hakuna majibu inakuja. Yaani walikuwa na kiburi. Sasa 59 ndio ikasemekana haya hayatendeki kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi zako zimefarakisha uhusiano wetu. Sasa alafu ikifika sasa 60 inasema sasa kwa sababu nimekuokoa na mkono wangu ndio umekuokoa bado, amka ufanye nini?
Uangaze.
Uangaze. Walimu. Acha niwatupie mpira.
Nashukuru. Nashukuru mwalimu. Inaitwa universal appeal. Ni kwamba sasa ni kama ni appeal, ni kama ombi kwamba ondoka uangaze.
Ndio.
Nani huyu ambaye anaambiwa aondoke angaze? Sio kwamba ni yeye ametenda haya yote. Kumbuka ni Mungu ambaye ametenda haya yote. Sasa Mungu anasema kwa ondoka uangaze. Kwa nini? Kwa kuwa nuru yako imekuja. Yaani nuru yako imekuja.
Ndio.
Nuru imekuja. Unajua unabii huu Isaya aliongea mambo ambayo alikuwa anaongea mambo ambayo yalikuwa yatendeke. Kumbuka anapoongea Isaya ni wakati ambapo hapo mbele wanakuja kuchukuliwa wapeleke mateka mpaka Babeli.
Mateka.
Lakini Mungu ametoa unabii mpaka vile watakavyorudi tena. So Mungu anaongea kuhusu msamaha wake. Kwa maana nimewasamehe. Sasa nuru imewazukia. Sasa naomba sasa muondoke mwangaze.
Kwa nini muondoke mwangaze? Kwa kuwa giza kubwa litafunika makabila yote ya ulimwengu. Unajua nini? Unabii unasema kwamba Yesu alipokuja mara ya kwanza, alikuja wakati ambapo dunia tena ilikuwa imezama katika giza kuu.
Kweli.
Ndio maana anasema kwamba na wakati ulipowadia ni wakati ambapo ulimwengu ulihitaji nuru.
Kweli.
Kwa maana ulimwengu ulikuwa katika giza kubwa. So nuru hii inapozuka ni kwamba sasa watu wa Mungu sasa waondoke ili Mungu tena aweze kujulikana kupitia kwao. Tunasema kwamba na mataifa watakujia nuru yako. Kwa maana watakapoangaza Yesu akiwa ndani sasa, maana Yesu amezaliwa katikati yao, neno lake inapopenya katika ulimwengu, watu wanakuja kwa nuru, nuru ambayo ni ya Kristo mwenyewe.
Ndio. Wow. Sasa maana yake mwalimu umesema giza lilikuwa ni dhambi, sio?
Giza ni dhambi.
Mwanga ni neno lake.
Mwanga ni neno. Asante sana kwa kuweka hivyo.
Asante. Mwalimu.
Nikiongeza tu ni kwamba sisi hatuna nuru. Sisi wenyewe hatuna nuru yetu. Tukishakombolewa basi ile nuru ya Kristo ndio tuna reflect katika Kiingereza.
Kweli.
Basi hiyo nuru ndio inatufanya, ikizuka ndani inatufanya tuangaze. Kwa hivyo unapata yeyote anayekubali, yeyote anayekombolewa, kazi kuu ni kuondoka kuangaza, si kukaa pale.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo kwa sababu ukienda katika Isaya hiyo 60:19 ambayo inasema basi hakutakuwa na mwanga wa jua wala mwanga wa mwezi, kwa sababu mwanga wenu ambao ni wa milele utakuwa ni Kristo mwenyewe.
Mwalimu, katika Mathayo 5:13 nikuongezee tu ili ukamalizie. Inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Alafu inasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Najua pale anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, lakini hapa anasema nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye
Na iangaze
Hapo sasa.
mbinguni.
Ndio ujue kwamba hiyo nuru sio yetu, maana wanapoona matendo mema, nani anayetukuzwa?
Ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe ambaye yeye ndio chanzo cha hiyo nuru. Sasa sisi tunakuwa kama chombo. Ndio kwa sababu anasema kwamba huwezi kuwasha taa, na ni kweli kabisa, ukaeka chini, lazima ionekane. Yale matendo ya Kristo ama yale matendo mema ya Kristo. Kumbuka tunasema kwamba ni yeye tu anaweza kutenda mema.
Ndio.
Kwa hivyo hata sisi matendo yetu yanapoonekana si yetu, ni matendo ya Kristo. Lazima yaonwe na watu. Unajua kuna ile hali ya watu kusema tumeokolewa kwa neema, kwa hivyo usijali na matendo, that's wrong. Ikiwa tumeokolewa kwa neema na Kristo yuko ndani yetu, basi tutafanya matendo yaliyo mema.
Ndio.
Na ulimwengu ukiona matendo hayo, basi hayataniona mimi kama Akwera, yanatukuza nani? Kristo mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio kazi kuu ya waliokombolewa. Tukishakubali tumesamehewa na tumekombolewa, tunapewa kazi basi. Kazi ni kwamba ondokeni, mkafanye nini? Mkaangaze.
Unajua watu wengi wanasema Mungu anaangalia roho.
Angalia mwili.
Anaangalia mwili. Sasa swali si basi ukuje bila nguo. Ukuje kanisani bila nguo ndio juu Mungu anaangalia roho tu. Sasa unajua imani isiyo na matendo ilikufa.
Lakini mwalimu, hata kama ni roho, ikiwa roho yako iko sawa, matendo yako yanatokana na ile roho hiyo tu basi.
Ndio point yangu sasa. Unajua wokovu unakuja kama kizungu kinasema package.
Package.
Wokovu unakuja na matendo yake.
Yeah.
Wokovu si ati unakuja tu alafu matendo yatakuja.
Haiwezekani.
Wokovu ukishaupata, huo wokovu unachangamka na matendo yake.
Matendo.
Sasa haya matendo yanafanana na wokovu ambao umeingia. Ndio maana unaona watu wanabadilika.
Naam kabisa.
Na unajua pia unakuwa kutoka kwa kimo hata kimo.
Kimo.
Kimata
Unajua ukiokoka hata kubeba Biblia huwa ngumu. Unabeba kale kadogo kale Gideon's Backsliders, Gideon's New Testament Bible unaweka kwa mfuko.
Ile Gideons.
Watu wasijue ni Mkristo. Ukienda kanisani, unafika mahali sasa kierere inaongezeka kidogo, unaanza kubeba Biblia kubwa sasa. Unaona sasa ushaanza, hauna aibu na Yesu.
Kabisa.
Ni mambo yanabadilika.
Kweli.
Mwalimu, nataka pia uongeze kitu kwamba watu hawa wako katika mateka ya Babeli, si ndio?
kuhusu mwili.
Sasa lakini je, unaweza angaza bado ukiwa Babeli? Na Babeli ya sasa
Asante mwalimu.
Mm-hmm.
Unaweza angaza ukiwa Babeli. Na ndio maana tunasoma kitabu cha Danieli. Tunasoma kuhusu Danieli mwenyewe na vijana wale watatu vile waliangaza wakiwa katika nchi ya utumwa ya Babeli.
Mm.
Na nuru yao ikafanya mpaka mfalme na watu wote wa ufalme wa Babeli, hata ufalme wa Medo-Persia wakajua kumbe kuna Mungu wa kweli,
Ndio. Kuna Mungu wa kweli.
Mm.
Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Mm.
Leo mateka yetu ni dunia hii. Nani ametuweka mateka? Isaya 14 fungu la 16 sema kwamba na Lucy yule shetani ya kwamba ni yeye asiyewafungua watu wa Mungu waende kwao.
Kweli.
Mm.
Kwa hivyo dunia hii imekuwa ni jela ambayo shetani ametufunga. Na tukiwa katika dunia hii tunafaa tuweze kuangaza ili Mungu aweze kujulikana.
Ndio.
Na jambo la pili mwalimu, kuhusu kuondoka kuangaza. Alafu anasema kwamba na mataifa watakujia nuru yako.
Ndio.
Wakati wa Israeli walikuwa na ujumbe wakati huo. Na ujumbe wakati huo ulikuwa ni ujumbe ya kwamba Masihi, kuhusu Yesu ambaye anakuja. Hata japo walilala.
Ndio.
Hata wao wenyewe wakakuta kwamba wamelala. So, kulikuwa na ujumbe wakati huo ambao ulikuwa waangaze na Mungu ajulikane. Unabii unatimia tena kipindi cha mwisho. Tuondoke tuangaze.
Ndio.
Ni injili gani ambayo lazima itangaza ulimwenguni kote? Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 18.
Ndio.
Malaika ambaye alishuka akiwa na mwangaza mingi na dunia ikaangaza kwa nini? Na injili hii inasema kwamba Babeli umeanguka, umeanguka.
Umeanguka,
Mji ule mkuu, kwa maana umeonyesha mataifa yote
Ndio.
Na uovu wake,
ghadhabu ama mvinyo ghadhabu ya uasherati wake.
Uasherati wake, ndio.
watu wake.
Ulimwengu umenyweshwa kwa mafundisho za uongo. Ulimwengu umenyweshwa katika dini zingine ambazo hazina maana.
Kweli.
Na ulimwengu umeongozwa katika njia ambayo si haki. Kwa hivyo ujumbe ambao utangaza ulimwengu yote na ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6 mpaka 7. Ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14 fungu lake la 8.
Kweli.
Na ujumbe wa malaika wa tatu, Ufunuo 14:9 mpaka 12.
Kweli.
Na mtu awaye hata kimsujudu mnyama. Kwa hivyo ulimwengu sahihi, kanisa la Mungu inafaa tuondoke tuangaze. Na ujumbe wa malaika wa tatu. Maana hiyo ndio ujumbe wa mwisho.
Kweli.
Maana mwisho ujumbe huu ni kama alama ya mnyama watu wanapokea, na watu watakuwa wamepokea pia muhuri wa Mungu. Na mwisho wake Yesu anakuja ili aweze kugawa kondoo na mbuzi, wenye alama ya mnyama na wenye muhuri wa Mungu.
Amina. Sasa kutakuwa na vikundi viwili tu.
Vikundi viwili tu.
Lakini point kubwa hapa ambayo umetoa pia ambayo nimefurahia sana ni kwamba katika Isaya 14:17 anasema shetani anaweka watu kwenye kifungo.
Ndio.
Najua ukisoma Isaya 42 mstari wa 6 na wa 7 anasema ninawatuma kama nuru kwa ulimwengu. Unaona? Alafu 7 anasema kwamba ili muwatoe wale waliomo gizani, walio vipofu nao wamesetwa katika kifungo.
Gizani.
Vitu vitatu. Sasa ukisoma Matendo ya Mitume 26:17 na 18 inasema wale walio vipofu na walio katika jela ni unani?
Kweli mwalimu.
Ni wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Unaona? Sasa kumbe hali ya uwenye dhambi shetani hataki utoke.
Hataki.
Sasa anashika watu mateka, hali hataki watoke. Lakini imaanishi uwezi okolewa. Haimaanishi uwezi okolewa. Ndio maana Mathayo 12 kuanzia 23 mpaka 29 anasema ukitaka kumshika mtu mzito, yani ule mwenye nguvu.
Yesu anasema.
Ya Yesu anasema mwenye nguvu ukitaka kuchukua vitu zake, lazima yeye mwanzo umfunge.
Vitu zake. Mm. Mm-hmm.
Unaona? Alafu ukishamfunga ndio uchukue vitu zake kwa nyumba yake.
Ndio ingie uchukue vitu. Mm.
Sasa ndio maana kumbe shetani ili tuokolewe kutoka kwake lazima afungwe na Yesu kwanza,
Mm.
Ndio si
ndio Yesu atuokoe.
Mm.
Lakini shida ni hii mwalimu. Hatuwezi okolewa kutoka kwa kifungo cha shetani kama hatuitishi usaidizi. Lazima mwanzo tuseme sisi ni wahitaji, ni Yesu niokoe.
Eh, nike.
Juu huwezi toka katika kifungo juu shetani hatafungua mlango.
Mm.
Ndio maana kumbe Yesu ndiye alikuja kufungua mlango. Ndiye anasema Ufunuo 3:8 anasema nimeweka mlango wazi, hakuna awezaye kukufunga.
mtu kufunga.
Alafu anasema lakini najua una nguvu kidogo. Unaona? Sasa kumbe ni yeye atakuja kukutoa.
Nashukuru. Amen.
Tukimuishia Yesu sisi ni washindi.
Amen.
Mwalimu Akwera.
Unajua kile nafurahia ambao umesema kwamba ya kwamba yeye ndiye anatufungua, pia ametupa ufunguo.
Ametupa ufunguo pia ambao unaweza tufanya tuweze kutoka katika hicho kifungo cha Ibilisi.
Ndio.
Amesema malango ya kuzimu alitalishinda kanisa lake.
Hii italishinda kanisa.
Haitalisha. Kwa hivyo kanisa limepewa.
Hiyo ni Mathayo 18, 16:18.
18.
Kwa hivyo kanisa limepewa ufunguo kwa niaba ya Kristo mwenyewe, maana kanisa ni mtazamo wa Yesu mwenyewe. Kwa hivyo
Lakini kanisa hilo linashinda tu ikiwa pamoja na Yesu.
Ndio.
Kabisa.
Kumbuka
Mwalimu Akwera, tumebaki na dakika 10.
Asante.
Sasa nataka utuambie Yesu katika Isaya 61 mstari wa kwanza anasema nimepakwa mafuta. Lakini kuna jambo anatakuja kusema, anasema nimekuja ili kutangaza mwaka wa kufunguliwa kwa wale waliosetwa. Ukisoma katika Luka 4, kwa sababu ya muda, Luka 4:16 anasema akaenda Nazareti kule alipolelewa.
Yes.
Alafu anasema akaenda Nazareti kule alipolelewa, akaingia katika sinagogi lao siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Akatoa chuo cha Isaya, akapewa kusoma, akafungua mahali pale ambapo panasema, walimu sasa niwasomea hapo vile panasema.
Ndio.
Akafungua mahali pale ambapo panasema hivi, iko wapi ya Isaya 61?
61.
Panasema Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu. Hiyo ni 61 mstari wa kwanza. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mwalimu, habari za kufunguliwa kwao. Huo mwaka ambao ulikubaliwa ni mwaka upi?
Asante.
Ama tunamaanisha nini tulikisema mwaka wa kufunguliwa kwao?
Asante. Unajua wakati huo kulikuwa na mwaka wa Jubilee. Ambao katika Jubilee kulikuwa na hiyo ambao watu wanafunguliwa na kadhalika. Kwa hivyo Kristo anapokuja kama the anointed one ambaye ametiwa mafuta, at that moment anapokuja mara ya kwanza, anakuja na ujumbe ya kwamba nimewaletea tumaini. Na tumaini ni kwamba nimekuja kuwafungua, nikia katika lugha nyingine, kuwafungua kutoka katika hali zenu za dhambi ambao mlikuwa pale katika hiyo hali.
Ndio.
Anakuja na hiyo hali ya kujaribu kuonyesha hivyo. Lakini pia hata wakati huu nikiweza kuongeza ni kwamba bado kuna hiyo hali ambayo Kristo anasema hata sisi ambao tuko katika hali ya dhambi, Kristo bado anatufungua. Maana kumbuka kwamba tukishaokolewa bado Kristo anatufungua kutoka katika hiyo hali. Kwa hivyo ni wakati wa kwanza ambao Kristo alikuwa amekuja na kuweza kuwafungua wale ambao walikuwa katika minyororo hii.
Mwalimu, unajua anasema hapa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, hiyo ni 4:19.
Mwaka wa
Lakini 20 anasema akakifunga chuo akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Asante mwalimu. Unajua Yesu anaanza kazi hii baada ya kubatizwa na ametiwa mafuta.
Ndio.
Hiyo ni kutiwa mafuta male wakati alipobatizwa Roho alishuka.
Masihi.
Sasa ni Masihi na akaanza ministry yake sasa. Anasema kwamba unabii ule wa Isaya mwaka ule sasa, yani maandiko haya yanatimia.
Ndio.
Kwa maana ulimwengu umekuwa katika giza. Kumbuka Yesu anasema katika Mathayo 12, Yohana 12:32 kwamba saa ya hukumu ya ulimwengu ndio sasa, na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Ndio.
Nje.
Kwa hivyo Yesu amekuja akiwa sasa yeye ametiwa mafuta ya kuwafungua waliofungwa.
Kweli.
Waliofungwa ni nani? Waliofungwa katika dhambi. Anasema katika Yohana 8 ya kwamba na mwana akikuwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Ameanza nyuma hapa kwamba yule anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo tulikuwa tumefungwa katika kifungo cha dhambi. Lakini Yesu amekuja sasa ili aweze kutangaza sasa habari njema, na habari hii ni habari ya kuwafungua waliofungwa.
Kweli.
Kwa hivyo unabii unatimia Yesu anapoanza kazi yake, kazi ya kukumbuka, anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umefanya nini?
Mwalimu, niongezee, na kuna siku ambayo ingine inakuja ambayo ni siku ya hasira ya Mungu.
Ongezea. Amina.
Nataka mwalimu, tumbaki dakika 5 na tuna maswali.
Unajua hata akisoma katika hiyo Isaya 1 61:2, 61, alipokuwa akisoma akawachia kabla hajaongea kwa hasira ya nani?
Ndio. 61.
Ya Mungu. Oh, kumaanisha kwamba alikuwa anasema kwamba basi hasira ya Mungu sio sasa hivi. Haikukuwa wakati huo.
Lakini itakuja.
Lakini itakuja ya kwamba itakuja wale ambao itafika mahali ambapo wale wamemkataa Roho na wameamua kwamba kwa vile sasa wamekuwa wadhulumu na watakatifu watakatifu, basi pale ndipo hasira ya Mungu itafanya nini?
Ndio.
Itashuka.
Itashuka.
Na hapo Kiingereza kinasema God will take his revenge. Kwa hivyo hata ni vibaya sisi kama wanadamu kuchukua revenge. Sio sawa kabisa. Na unakumbuka katika wakati huo, hiyo ni katika Isaya 45:22, wa Filipi 2:3 mpaka Ningependa kusema ya kwamba wakati huo hasira ya Mungu itakaposhuka, wakati Mungu sasa anafanya hukumu, ninafurahi sana maana hukumu yake itakuwa ya haki.
Ndio.
Kama mimi kweli nilitenda kinyume, ninasema Mungu, hata kama umenihukumu kwenda kuzimu, hukumu yako ni ya nini? Ni ya haki.
Ehe, ni haki. Kila goti litapigwa na kila ndimi itakiri.
Kila goti litapigwa hata
Mwalimu, lakini kwa ufupi sana.
Niongeze kitu kimoja. Asante sana. Unajua Yesu alipoanza kazi hiyo, kumbuka Yesu ameanza kazi, amehubiri, amefanya miujiza, watu wameona, amekufa, amefufuka, ameenda mbinguni, bado yuko mbinguni, anakafanya kazi ya kutupatanisha na kutuombea, na mwisho mlango wa rehema utakapofungwa. Na ningependa kusema hivi, muda hii yote ni kama muda wa Jubilee. Tangu Yesu aanze kazi hiyo ya kutukomboa mpaka atakapokuja kuitimiliza ni miaka ya Jubilee. Kwa hivyo tusipochukua nafasi ya kuwekwa huru wakati huu, Yesu akija mara ya pili sasa hakuna kuwekwa huru tena. Wale ambao watakuwa nje wamekataa kusamehewa, wamekataa kumtafuta Yesu, sasa anakuja na hasira yake. Hasira yake itawaka juu yao, wenye dhambi.
Juu yao. Walimu, kuna swali limeulizwa kwamba huyu ni Joseph Chui waende Besuko Kitale. Anauliza, hamjambo walimu, somo linasema dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu mpaka asijibu maombi yetu. Hii ina maana gani? Kwamba maombi yetu sisi wa dhambi hayasikiwi? Pili, nini maana ya msalaba na wokovu kwetu iwapo huyo tumwendeaye kwa msamaha hajibu maombi yetu? Joseph Chui nafikiri ameelewa somo, vile anavyouliza ameelewa somo, lakini bado tuelewe. Nafikiri swali lake anauliza kama wewe ni mwenye dhambi na wenye dhambi ukija kwa Mungu ndio utapata msamaha, lakini ukija kwa Mungu hatasikia maombi yako, lakini kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, sasa utasamehewa vipi?
Ni kweli.
Kwa sababu hakusikii.
Asante. Asante.
Wacha niweke kwa njia hii. Mungu ameweka njia moja ya sisi kufika kwake, Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huyu ndiye mpatanishi kati yetu, na yeye ndiye tukimkubali, yeye ndiye msamaha wetu. Kwa hivyo kama tuko wenye dhambi bado, muonyesha kwamba tumekataa kafara ya Kristo Yesu, na kwa hivyo hatuna mtu ambaye anatuombea hata juu mbinguni.
Anaweza kutuombea, ndio.
Kwa hivyo Mungu atasikiaje na umekataa njia ambayo ameweka yeye kufika kwake? Hiyo ni njia moja. Kwa hivyo wale ambao wamekataa njia hiyo, Mungu hawezi kusikia, maana ni Yesu ambaye anatuombea juu mbinguni. Na Roho Mtakatifu pia anaweka maombi yetu yaweze kufika huko.
Hapo sasa.
Kwa hivyo kama tumekataa kusikia pia Roho na Yesu tumemkataa, Mungu atasikiaje?
Mwalimu ulikuwa unasema kitu.
Dhambi zote watasamehewa wanadamu isipokuwa dhambi ya kufanya nini? Kumkufuru Roho.
Kumshukuru Roho.
Kumaanisha kama hautamkubali Roho, hata wewe utajuaje msamaha? Wewe utamsongea vipi Mungu kwa msamaha? Mungu atasikiaje maombi yako? Maana sasa inamaanisha hata maombi yako hayafiki.
Najua shida kubwa pia mwalimu ama walimu ni wewe umekuja kuomba msamaha lakini huna nia ya kutubu.
Una nia ya kutubu.
Unaona, huna nia ya kutubu.
Basi.
Sasa utasamehewa, Mungu hawezi kukusikia, ni kelele mbele za Mungu.
Atasikiaje? Kikelele.
Kabisa.
Sasa shida ni mtu anakuja anatafuta toba lakini hana nia ya kugeuka.
Ya kugeuka.
Sasa anataka kuendelea. Unajua Mungu hakuokoi katika dhambi, hapana, anakuokoa kutoka kwa dhambi.
Toka kwa dhambi.
Kutoka kwa dhambi.
Sasa ndio shida nafikiri kubwa, ndio Mungu hasikii watu.
Okay.
Alafu pia ameuliza matendo mema yana nafasi gani? Na matendo mema ndio taa kwa wengi ambao hawamjui Mungu. Wakituona sisi na matendo yetu mema, wanajua kumbe Mungu hubadilisha.
Unajua mwalimu, tumeokolewa kwa neema, lakini tutahukumiwa kwa matendo.
Ndio. Kwa matendo.
Kwa sababu matendo ni matunda ya wokovu.
Kabisa.
Kwa hivyo kama wokovu wetu haiwezi kuzaa matunda, tutahukumiwa, maana matendo yetu ni ya giza.
Pastor Koech kutoka Eldoret, sijui kama ni Koech yule rafiki yangu, amesema maandiko inaposema hatuwezi kuokolewa kwa matendo yetu mema, je, Yakobo 2:14 inamaanisha nini? Je, kusoma Yakobo 2:14, Yakobo anasema, alikuwa ndugu ya Yesu huyu, anasema kwamba ikiwa mwenzako ana mahitaji alafu unamwambia nenda zako ule na haukimu mahitaji yake, unamfaidi nini?
Taji yake.
Unajua kuna watu wanakuja wanaomba msaada, ama unaenda kuhubiria watu na watu hawana nguo, unaona? Sasa wewe badala uwape nguo, wewe unawapea neno la Mungu, unaona? Sasa neno lako watalisikiza pengine, lakini huenda neno lako halitawabadilisha. Ndipo Yesu alikuwa anakuja anakuta watu ni wagonjwa, anawaponya kwanza, unaona?
Kwanza.
Sasa inaitwa the Jesus way. Sasa nafikiri hapa pastor anasema jambo kubwa sana kwamba tunastahili kujua kwamba Kama vile tuliosema, wokovu wetu ni package, uko na matendo yake.
Tendo yake.
Unajua ukisoma Yakobo 1:27 inasema dini iliyo ya kweli ni hii,
Kweli.
Na safi.
unaona, iliyo safi. Sasa hapo ndio inatueleza, inatupa syllabus ya kujua kwamba oh, kumbe dini iliyo ya haki ni lazima ionyeshe kwa matendo. Alafu mwingine anaitwa Peter Oinga. Peter Oinga nafikiri wa Kitengela, anasema jambo walimu, ni nani anayeambiwa inuka uangaze? Yule anayeambiwa mwalimu ni kila mtu. Yeyote aliyemkubali Kristo, yeye amepewa nafasi ya kuangaza.
Kristo.
Kwa sababu ukimkubali Kristo, anaingia mwako naye anatenda matendo kupitia kwako. Sasa si wewe unaangaza, kwa sababu tulisema Kizungu kinasema you are not the light, you are the light bearer.
Yeah.
Sasa wewe ndio unabeba taa.
Kwa hiyo taa.
Sasa hiyo taa inaangaa kutoka kwako. Ina maana matendo yako yafanane na Kristo kwa sababu Kristo yuko ndani mwako. Mwalimu, kuna maswali mengi.
Na unajua mwalimu, ukishakombolewa ama umeshaokolewa ni kama unachomwa, huwezi kaa, huwezi nyamaza, lazima utatoka tu.
Huwezi nyamaza. Huwezi nyamaza.
Na hiyo fungu imesema vizuri, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Mwalimu.
Yule anaondoka ni yule ambaye nuru imeshuka kwake.
Shuka kwake.
Kuna jamaa hapa, hii hatutajibu lakini wacha niisome swali nzuri. Joash Masese anatoka kule Nakuru Eden Springs, anasema why was Jesus preferred to read scripture in the book of Luke? Does it mean he fulfilled his prophecy? Why was Jesus preferred to read scripture in the book of Luke? Does it mean? Unajua Bible ijasema, unajua sijui kama nimemuelewa, lakini kama nimemuelewa, unajua Biblia haijasema aliambiwa asome.
No.
Alifungua mwenyewe.
Fungua.
Na unajua alifungua ili awasomee mahali ambapo kwamba mambo haya yanatimia. Na neno ambalo liko katika Agano la Kale ni the testimony of
Moni
Jesus Christ.
Jesus Christ, yani ni ushuhuda wa Yesu.
wa Yesu.
Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 37.
39.
Na ukisoma pia 39. Na ukisoma pia Petro wa pili 1:20 na 21 inasema kwamba kumbe watu waliongozwa na Roho, manabii waliongozwa na Roho kuandika.
Moja. Na Roho kuandika.
Sasa ndio inasema ni roho ya manabii, na ndio nini?
Mabii.
Ndio ushuhuda wa Yesu.
Shuhuda wa Yesu.
Sasa kumbe Agano la Kale ni Yesu, inaongea juu ya Yesu. Sasa yeye alifungua kwa sababu yeye ndiye alipeana neno hili. Alifungua mahali ambapo anasema, mnajua nini? Hiki kilichoandikwa hapa sasa kimetimia.
Umetimia.
Imetimia.
Ndio maana alisoma ili awaonyeshe kwamba imetimia. Walimu, maswali ni mengi na ni matamu.
Na unajua hapo chini walikerwa na mambo haya mpaka wakakata.
Walipeleka kumtupa, lakini akapita katikati yao.
Hivi ndivyo unabii wa leo pia inakera watu.
Kweli. Kuna pastor aliniambia, sitamtaja, anasema usije na prophecy kwa kanisa yangu. Nilinyamaza tu soto, na hiyo ndio iliniokoa mimi. Sasa nashindwa, haina makali tena kuokoa wengine. Mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka. Mungu ako na kusudi katika maisha yetu kutuokoa. Na Mungu huyu si mdhalimu. Anasema nimefungua njia iko wazi. Ingawa wewe ni mwenye dhambi na ninajua mimi Mwenyezi Mungu wewe ni muasi, umeasi dhidi ya serikali yangu kwa kuvunja sheria. Anasema nitakuokoa. Na kitu ambacho sisi tunastahili kufanya na kumkubali huyo Mwenyezi Mungu tu. Tukimkubali ataingia ndani mwetu, naye atatuongoza na maisha yetu yataangaza taa ya upendo wake. Alafu maisha yetu itafanyizia wengine wanaotuona sisi na wanaosikia neno kutoka kwetu wamkubali huyo Mungu na watoke katika mateka ya shetani.
Kabisa.
Sasa kumbe sisi tuna nafasi kubwa sana kuungana na Kristo katika kazi yake. Na tusipoungana na Kristo katika kazi yake, tumeungana na shetani katika kazi yake, kwa sababu hakuna sehemu ya kati. Unaweza kuwa upande huu ama upande huu, hakuna nafasi nyingine.
Ama upande huu.
Sasa ikiwa tumekataa, basi tumekubali huku kwingine. Na ikiwa tumemuasi shetani, ina maana tumekubaliana na Kristo, nasi tunataka kutembea naye kufanya kazi yake. Leo hii Kristo anasema njoo kwangu kwa sababu nataka kukuokoa. Na kwa sababu yeye mwenyewe amekuita na yeye mwenyewe ameshuka ili kuokoa, tumkubali kwa sababu kwake yeye sisi ni washindi na tutaokolewa na tutaenda mbinguni kukaa naye miaka na miaka.
Amina.
Mwalimu, tufungie kwa ombi.
Amen.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa neno lako ambalo linatupa tumaini siku ya leo, ya kwamba ni dhambi zetu zimetufarikisha nawe. Mkono wako si mfupi kiasi kwamba usituokoe, wala masikio yako hayajafunga. Baba, tunakuomba kwamba dhambi zetu na maovu yetu ambayo yamefanya usisikie maombi yetu, utusamehe katika jina la Yesu. Mungu, unapotusamehe Uweze kutuosha kenye kenye kwa damu ya Kristo Yesu, na uweze kutuweka kama watu wako, na nuru yako ambayo imezuka ndani yetu sasa, Baba, uweze kutuondosha nje ili tuweze kuangaza kwa ulimwengu mzima, na Baba uweze kuwavuta walimwengu wengi waweze kuja katika zizi lako. Baba, asante kwa neno hili jioni ya leo. Naomba hata kwa watazamaji wote Baba uweze kuwasaidia ili kwa pamoja tuweze kushikana mikono tuweze kuondoka na kuangaza. Baba, utusamee na utuandae kwa ajili ya ufalme wako, na tuomba yote katika Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Asante walimu, Mungu awabariki sana.
Nawe pia.
Mtazamaji, Mungu pia akujalie uwe na wikendi yenye mibaraka.